Sio kitu hata ninachokitaka wajue. Lakini haina shida, nikitoka hapa nitaenda kwa Sabahi.
Kwa hiyo umetoka kote huko kuja kutangia kisamvu huko.
Sasa ningefanyaje Dashani? Huko hamna hata niliyemzoea. Alafu ukuaji wangu wote najua kabisa kinu kikubwa cha kutwangia kisamvu kinapatikana kwa Mzee Mugo.
Mwenzako nilidhani ndoa itakubadilisha, utaacha umapepe mdogo wangu.
Nibadilike niwe nani zaidi? Ai, nimeridhika hivi nilivyo.
Umapepe ama?
Uoni Dashani? Nafanya kile kinachotakiwa kufanya kama mke wa mtu.
Mke wa mtu kwa kuswampa, kwa kuruka mitaa yote hiyo.
Dashani, hebu niache nimpagawishe huyo Mwarabu kwa vyakula vya kwetu.
He? Usinichekeshe wewe mtoto. Hai, Mwarabu. Kwa Mwarabu gani hasa? Huyu Mwarabu wa Kimazichana asijue kisamvu. Hebu nitoe kwenye kamba zako mimi hapa. Kawafunge wasiokujua. Hai.
Jamani. Hivi kwa nini watu wa huku hamtaki kunipa kombe langu kwamba nimejishindia? Eh? Wewe unataka niwe kama wewe? Ona. Uko bize unashona kaptula ya mtoto wako. Baba mwenyewe yuko bize na mambo yake, anaendelea kulewa kwa pombe za chang'aa. Ona, hana hata muda wa kukumbuka kwamba anatakiwa kumnunulia mwanae sare mpya za shule.
Unasemaje?
Dashani, kukosea kwako kuchagua sio kwa kila mtu. Watu wanatafuta palipokuwa na kivuli.
Usiniambie kwa Baba Sumaya alikuwa kombe pia.
Na ndio maana sijataka kurudia kosa. Sumaya analelewa na babake huko. Vipi kuhusu wewe? Una kazi ya kumlea Azizi kwa kuungaunga kushona viraka vya kaptula ya shule.